Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Na ukarabati unatakiwa ukiendelee.
Kila mara wengine wanafanya kwa mapato ya ndani.
Na store yenu iko wapi? Mwaga mna store nyinyi?
Iko kule.
Iko kule.
Iko kule. Karibu mheshimiwa.
Niambie, mnaendelea?
Naendelea vizuri.
Umejifungua lini wewe?
Nimejifungua tokea Ijumaa.
Ijumaa. Okay, hongera sana. Unaitikia wito wa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Lazima tuongezeke ili hawa sasa waweze kuyatumia rasilimali zetu hizi kuleta maendeleo. Kwa hiyo hongera sana.
Asante.
Watano. Kwa hiyo unataka kwenda mpaka wangapi? 6.
Haitoshi.
Wametosha.
Haitoshi.
Lakini average kwa mkoa kwa kaya moja ni watoto 6. Kwa kaya moja. Kwa hiyo bado mmoja tunamhitaji huyo, jitahidi. Mimi naitwa Dr. Philemon Sengati, ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Nimekuja na viongozi wenzangu na viongozi wengine. Na wewe mama unaitwa nani? Mapacha, hongera sana. Ise hongera sana. Mungu akubariki sana. Dada, na wewe umetokea hapa hapa. Na wewe umetokea hapa hapa. Na wewe umetokea hapa hapa. Okay. Basi tumekuja kuwaona, tumefurahi. Ulipata changamoto gani? Nani anataka kueleza? Nimpatie na zawadi nyingi leo hapa kwa ajili yenu. Haya, ongea uniambie ulihudumiwaje vizuri na ulipata changamoto gani?
Mimi nilifikia maili 5, nikafika kujifungua salama, ila baada ya kujifungua changamoto ikaongezeka, damu ilitoka kwa wingi, ikabidi niite rufaa, nikaondoka nakuja huku, akiwa akanipokea vizuri, akaniongezea damu, maji, mpaka dakika hii nashukuru Mungu.
Oh, kwa hiyo wamekuhudumia vizuri kabisa.
Nihudumia vizuri mpaka dakika hii najisikia niko vizuri na ruhusa nimepewa.
Hongera sana.
Asante.
Na umeshapata taarifa kwamba rais wa sasa hivi ni mwanamama kama wewe.
Ninazo taarifa.
Anaitwa nani?
Samia Suluhu.
Mnajisikiaje kama kina mama sasa?
Utajisikia vizuri.
Kwa nini? Kwa nini?
Na pia tuongoze.
Na nyie muongoze. Kina mama mnaweza eh?
Tunaweza.
Hongereni sana.
Asante. Asante. Ubarikiwe.
Haya, amina. Asante sana. Nimefurahi kukufahamu. Haya.
Hebu njoo uone. Sogea. Zana zote hizi ni mimi, zote hizi.
Shafika.
Hapa sipati hata hiki, labda kitanda zote, labda kitanda na mzee huyu.
Yote umenunua kwa hela yako. Una bima?
Sina bima
Hauna bima?
hata ya kuvaa mikononi hamna.
Na mtoto ana miaka mingapi?
10.
Natoa malalamiko kwamba kila kitu amenunua yeye. Kimsingi tumekwisha kuelezea kwamba matibabu ambayo yanatolewa bure kwenye vituo vyetu katika ngazi zote ni yale ya wazee, watoto chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito. Hayo ndio yanatolewa bure, na hususani ukifuata taratibu pia za kirufaa. Lakini mtoto anapokuwa amevuka miaka 5 au mtu sio mzee, kwa hiyo wale hawatibiwi bure. Hiyo ndo sera. Kwa mimi ni kuombe mzee, uelewe hayo yanayokusibu ni kwa sababu sera inasema hivyo, lakini bado tulitarajia watu wapate bima za afya, hasa zile zilizoboreshwa ambazo 30,000 familia ya watu 6 wanatibiwa bure kwa mwaka mzima. Na anavyoonekana mzee pia hata bima hajakata. Kwa hiyo unaona kwamba Mzee, tatizo kubwa ni kwamba ungekuwa umechukua ile bima 30,000 ungepata matibabu kwa unafuu mkubwa.
Bima sina. Mimi hebu sikiliza, mimi nafahamu hata wale wenye bima wakifika hapa wanaambiwa kwenda kununua.
Yuko wapi ali ambaye hajatibiwa?
Si wameshaniambia?
Ninataka huyo. Usiseme hivyo. Mimi huwa ni mwanasayansi. Ninapenda unaposema kitu unakuwa na ushahidi ili kuondoa malumbano.
Basi.
Kuna mtu ambaye unamfahamu hapa ametibiwa?
Hamna, hawapo hapa, hawapo,
Yuko wapi? Unamfahamu? Yuko karibu, mpigie simu. Maana mimi bado nipo.
hawapo karibu hapa.
Kama mtu ana bima ya afya anatakiwa atibiwe bure. Sasa kama kuna wanaotozwa, hayo ni matatizo ya watu mmoja mmoja, watumishi ambao sio waadilifu, na hao sisi kama serikali tunawatafuta, kwa sababu serikali hii inasisitiza nidhamu, uadilifu na uzalendo. Unaoneshaje uzalendo kama mtumishi? Ni kuhakikisha kwamba unasimamia sera, sheria, taratibu, kanuni na miongozo ya afya. Kwa hiyo kama mtu ana bima hawezi kumtoza fedha kwa sababu haielekezi hivyo. Kama mtu ni mzee na amefata utaratibu wa rufaa hatozwi fedha. Kama ni mwanamama mjamzito amefata utaratibu wa rufaa hatozwi fedha. Kwa hiyo mimi ninakatisha tamaa yale maneno ya hewani yasiyokuwa na ushahidi, I discourage them. Kwa mzee, ningempata mtu ambaye ametozwa hela na ana bima, ungeona shida ambayo ingewapata baadhi ya watumishi ambao wanajihusisha na hayo. Na niwaombe watumishi wenzangu, tuweni wazalendo, tuweni waadilifu, tusipende mambo ambapo hayapo kwa mujibu wa utaratibu, yatatupatia shida. Hizi kazi tunaziona ni ndogo, lakini wako Watanzania wengi wanazitaka. Kwa hiyo tunapokuwa na hii kazi tuishike vizuri, tulizike na kile kidogo tulicho nacho, lakini tutengeneze mazingira yetu sisi wenyewe ndani, management kujimotivate sisi wenyewe kwa kidogo tunachokuwa nacho. Kwa hiyo mzee, ninashukuru, ninakuomba sana uwe mvumilivu na umhudumie mtoto, na nimemletea zawadi mtoto, naomba hiyo zawadi nimpatie. Lakini pia msisahau kumuomba Mungu. Mungu ndio daktari bingwa, sawa eh? Basi Mungu awabariki sana. Tunaingia huko Odine. Tumekuja kutembelea hospitali ya Kitete kuona mnaendeleaje, mafanikio, changamoto, hususan kwenye kitengo chenu cha watoto. Nani sasa yuko tayari kutupatia maelezo kwa ufupi ili baada ya pale basi tuwasalimie watoto wetu huku ndani?
Okay. Mariam Sadala ni mkuu wa idara ya wodi ya watoto na daktari bingwa wa watoto. Kwa ujumla, kwa wastani, kwa wodi ya watoto kwanza imegawanyika mara mbili. Kuna hii general ambayo tuko huku na nyingine inaitwa neonatal ambayo ndo kule tukotoka kwa watoto na mama wajawazito. Kwa hapa tuna wastani wa kupokea wagonjwa 10 mpaka 15 kwa siku ambao wanalazwa, na wagonjwa wanaolazwa wastani ni 45 na tuna vitanda 44. Kuna wakati mwingine wagonjwa wanalala wawili wawili. Yeah. Na kingine ambacho kikubwa tunachokabiliana nao ni ule uhaba wa kitengo cha watoto wachanga. Watoto wachanga wanatakiwa wawe na wodi yao maalum, lakini kama tulivyoona kule kuna visehemu kidogo sana ambacho watoto wanalazwa. Kwa hiyo unakuta kwa wakati mwingine kitanda kimoja kinalaza watoto wawili au watatu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo. Changamoto nyingine kwa sasa hivi tunakabiliwa na uhaba wa damu. Kwa hiyo tunakuta tuna mahitaji makubwa ya watoto ambao wanatakiwa kuongezewa damu, lakini damu kidogo kuna uhaba. Kwa hiyo wanasubiria. Wanapewa labda kidogo, anasubiria baada ya siku mbili apate nyingine. Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto. Lakini changamoto nyingine, uhaba wa watumishi kwa upande wa wauguzi sana sana. Kwa hiyo na yenyewe kama tulivyoona kama ya hospitali kwa pia na kitengo hiki, kumbuka pia ni kitengo ambacho kina wagonjwa wengi kutoka kwa kina mama na hapa. Kwa hiyo pia uhaba wa watumishi pia na wenyewe unatukabili.
Basi taarifa hiyo fupi.
Taarifa kubwa tumeshapewa na management yenu, tumeisikia. Changamoto ziko nyingi na mafanikio makubwa sana, lakini niwahakikishie serikali ya Samia Suluhu Hassan Rais inaelewa kwamba taifa endelevu linahitaji kuwa na watoto wengi wa kutosha, lakini watoto wenye afya. Kwa hiyo lazima tutaendelea kuwekeza huko. Nikuhakikishieni kama mkoa tutaendelea kushirikiana na nyie kuona kwamba serikali tunaweka, lakini pia tunavutia wadau wengine wa maendeleo katika eneo la afya. Tunashirikiana nao ikiwemo wa ndani na nje ya nchi, tuone kwamba angalau hizo changamoto ambazo umezitaja walau zinapatiwa majawabu. Lakini la damu, muendelee kuhamasisha wanatabora wajitolee kutoa damu. Hata mimi mwenyewe natamani siku moja nije niwapatie damu, na mimi na damu nzuri group O plus. Kwa hiyo nitakuja siku moja ni volunteer nitoe damu ya kutosha ili hawa watoto wetu wapate damu salama. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi, tunawategemea, muendelee kujenga umoja na mshikamano na management, mfikirie vizuri, muwe wabunifu. Kimsingi mkiwa na umoja na mshikamano, mkawa na ubunifu, rasilimali ni nyingi sana, mnaweza kufanya mambo makubwa sana nyie kwa nyie. Mtumie na ujuzi wenu, wakati mwingine mwandike maandiko ya miradi, mnauza kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tunawaamini na tunawapatia ushirikiano. Kwa naomba sasa tuwasalimie watoto kama wapo ili tuweze. Oh, mnaendelea kidogo, pole. Yeye ana umri gani?
Ana miezi 5.
Ana miezi 5. Okay, lakini unapata huduma, wanakusaidia.
Wananisaidia.
Basi pole sana, endelea kumsimamia mtoto huyo, ni mtoto wetu, serikali tunamhitaji, taifa linamhitaji. Kwa hakikisha unaendelea kupambana, kusikiliza maelekezo ya wataalamu wa afya, umenielewa? Lakini pia huu unamuomba Mungu amponye. Unapata tiba ya kisayansi, lakini unamuomba Mungu kwa sababu mambo yaliyo juu ya sayansi na teknolojia, ukimuomba Mungu ndo anakupatia majawabu. Kwa mimi nimekuja kuwasalimia, poleni. Haya, asante. Tunawapenda sana. Haya. Barikiwe baba. Haya, karibu sana.